Kwenye mwaka wa fedha 18/19 hapa katikati tulipokuwa tunaingia Januari mwaka huu wa 19, maana pia kuna mkakati mwingine mkubwa umefanyika. Wa kwanza ambao mkakati umefanyika mkubwa sana ni kurekebisha tozo za bandari. Tozo za bandari yetu hizi za Ziwa Tanganyika tulikuwa tunatoza, tunahudumia tani moja kwa dola 12.5. Lakini kuanzia mwezi Januari tulipokuwa sasa tumerekebisha tozo zetu na kutengeneza kitabu kipya cha tozo za maziwa, kwa maana Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa. Sasa tumetoka kutoka tani dola 12.5 kwa tani moja mpaka dola 10 kwa tani moja. Ile maana yake imempunguzia mfanyabiashara gharama ya dola 2.5 kwenye kila tani moja. Hii tafsiri yake inaakisi ule moto wetu tuliosema ya kwamba hatulengi tu kumfanya mteja aridhike, lakini tunalenga kumfanya mteja afanikiwe. Kwa maana ya kwamba sasa anapobakisha ile dola 2.5 kwenye kila tani moja, kama ana tani 100, unajua ni shilingi ngapi amebakisha. Na kwa hiyo kesho ataongeza mtaji wake na atafanya biashara zaidi. Kama alikuwa analeta tani 100, sasa ataleta tani 200. Huo ni mkakati wa kwanza. Lakini kwenye mkoa wa Kigoma, bandari ambazo moja kwa moja zinatoa huduma, hapa tuna bandari tatu. Tuna bandari ya Kibirizi, tuna Kigoma yenyewe main terminal, lakini tuna bandari ya Ujiji. Hizi zinatoa huduma tangu huko nyuma mpaka sasa. Lakini katika kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi miundombinu, tuna bandari 4 mpya zinajengwa kwenye haya maeneo. Kwenye mkoa wa Kigoma ziko bandari tatu ambazo tayari ziko kwenye hatua ya ujenzi. Kwenye wilaya ya Uvinza pale tuna bandari ya Lagosa ambayo imeshafikia asilimia 85 ya ujenzi, lakini pia tuna bandari ya Sibwesa Kalia, maarufu Kalia Sibwesa. Pale bandari ile pale ujenzi umeshakamilika. Lakini tuna bandari ya Kagunga ambayo pia na yenyewe ujenzi wake umeshakamilika. Sasa utaona kutoka kwenye bandari 7 manake unakwenda kwenye bandari 10 ambazo mwaka huu 2020 zitakuwa zinatoa huduma ndani ya Ziwa Tanganyika zikiwa na miundombinu inayowezesha sasa meli kutia nanga. Kwa hiyo utaona jitihada za serikali kwenye kuboresha miundombinu.
Jina naitwa Engineer Mosha. Mimi ni Pantaleo Mosha, ni project manager wa mradi wa ujenzi wa Lagosa Jetty. Mradi huu ulianza mwaka 2018 mwezi Mei, na tunategemea by 2020 mwezi Mei tuwe tumemaliza mradi huu ambao unategemea kugharimu bilioni 12.5. Mradi huu una items mainly mbili, majengo pamoja na hiyo jeti yenyewe. Kwenye majengo tuna ofisi, tuna vile vile jumba la wasafiri, vile vile tuna kantin pamoja na majengo mengine ya generator pamoja na walinzi. Hapo awali hapa hatukuwa na gati, na wananchi wa eneo hili walikuwa mainly wanatumia boti kama ulivyoona hizi boti zao za kawaida tu, kwa kila mmoja anajitafutia mahali ambapo ni safe kuweza kupaki boti yake. Lakini baada ya mradi huu nadhani wananchi wengi watafaidika na huu mradi na watakuwa wanapaki vifaa vyao sehemu ambazo zina uhakika. Vile vile tunategemea meli kubwa zinaweza kuwa zinatumia gati hii kusafirishia abiria pamoja na kusombea mizigo. Sasa hivi tumefikia asilimia 67 na mainly katika kama nilivyosema pale awali, gati ina mita 180.
Kwa hiyo sasa hivi tumeshafika mita 70. Hicho kiwango kilichobaki ndio tunategemea by the next year, mwezi huu wa Mei tutakuwa tumeimaliza.